Diamond Platnumz ametangaza kwamba huu ni mwaka wake wa kuongeza mtoto mwingine, mtoto wa tano. Tunafahamu kwamba Simba ana watoto wanne, wawili ambao alizaa na Zari na kuwa anamaanisha Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, lakini pia kuna yule mmoja ambaye alizaa na Tanasha wa jina wake Naseeb Junior na mmoja ambaye alizaa na Hamisa ambaye ni Dylan, ingawa zipo story ambazo zimekuwa zikidai kwamba yule si mtoto wake, na tuliona hata kile alichokijibu baada ya kuhojiwa ukweli kuhusiana na yanayoendelea katika mitandao kwamba yule ni mtoto wake au sio mtoto wake. Kwa hiyo ametangaza kupitia Insta story yake kwamba huu ni mwaka wa kuongeza mtoto mwingine. Anajihisi kabisa anahitaji kuongeza namba ya mtoto katika wale watoto ambao yuko nao. Watu wamekuwa wakijiuliza kwamba mtoto huyu wa tano atarudi kuzaa na wale baby mamas wake au atampata na ZUCHU. Hilo ndo swali kubwa sana ambalo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa hiyo ZUCHU anajiandaa kuwa mama au ni kitu gani ambacho kinaendelea? Na wengine wakaenda mbali wakasema pengine mpaka Diamond kuja kuandika hivi basi kutakuwa kuna mwanamke ana ujauzito wake. Kwa hiyo amejiandikisha tu hivyo ili zikianza story mjue kwamba alishaga sema. Kupitia Insta story yake ameandika kwamba ni mwaka na wakati sahihi wa kuongeza mtoto mwingine sasa. Amin inshallah. Akawa ameandika hivyo kwamba ni mwaka na wakati sahihi. Kwa hiyo wale watoto wake wameisha kuwa, mtoto wake wa mwisho sasa hivi miaka 3, yule ambaye alizaa na Tanasha. Kwa hiyo tayari ni muda mrefu umepita. Kwa hiyo kuanza tena majukumu ya kuanza kulea ujauzito mpaka kufikia hatua ya kupata mtoto, anahisi yuko tayari. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba ni mwaka na ni wakati sahihi wa kuongeza mtoto mwingine, na akamwomba Mwenyezi Mungu amjalie ikawe heri ili aweze kumpata. Tunafahamu kwamba mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano kwa sasa ni ZUCHU, ingawa wamekuwaga kama vile wanapinda pinda, lakini ukitazama baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya vinaashiria moja kwa moja kweli wale ni wapenzi. Tuliona hata katika ile kumbukizi ya kuzaliwa Esma, maneno ambayo Simba aliyaongea yalidhihirisha kwamba ZUCHU ni mwanamke wake, kwa sababu alisema mimi kwa leo sitatunza, atakuja Zuhura kumtunza wifi yake. Kwa hiyo kama ana mapenzi na wifi yake atamtunza pesa zote nilizompa, ila kama atambania tutajua hana mapenzi na wifi yake. Kwa hiyo yale maneno yanadhihirisha kabisa Zuhura ambaye ni ZUCHU ndio yupo naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo tujiandae kumuona ZUCHU akiwa na katumbo, hatimaye tunamuona ZUCHU akiwa na mtoto. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa interview za Bi Khadija Omar Kopa ambaye ni mama yake na ZUCHU, utaona ni mzazi ambaye anaonekana na msimamo sana na yani hafurahii yale ambayo amekuwa yakifanyika kama watu kuibana ibana, na siku zote anasema siku ambayo atakoshwa au kufurahishwa ni pale ambapo mtoto wake atafunga ndoa. Kwa hiyo je, hili la mtoto kuzaa nje ya ndoa kama mzazi atalichukuliaje? Kwa hiyo hilo ni swali kubwa pia ambalo watu wamekuwa wakijiuliza, na wengine wanaenda mbali wanasema pengine kuna mtu ana ujauzito tayari, ndio maana Simba ameanza kusema hivi, au ni ZUCHU mwenyewe ana ujauzito tayari. Lakini kama ni mtu mwingine ana ujauzito, ina maana kumbe ZUCHU ni kama anachezewa tu hivi, anataniwa tu. Kwa hiyo hapo du, wacha tuone itakuwaje. Ni yapi maoni yako katika hili? Acha komenti yako sehemu ya comment.